Asante sana wana IBM Channel, asante sana wana Zengo, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, Ijue Afrika, baba wa kivita basi na historia ya dunia. Ni bado tupo katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa michongo michongo, ulimwengu ambao umepoteza mwelekeo, ulimwengu ambao badala ya kutoa misaada kwa ajili ya kutatua changamoto za kibinadamu kama umaskini, ukame ambao unaendelea katika maeneo tofauti tofauti, bali umejikita katika vita. Hautawaona hata siku moja. Aliwahi kusema mwimbaji mmoja maarufu duniani anayefahamika kama Tupac Shakur, ambaye alisema kwamba hautawaona hata siku moja wakitoa pesa kwa ajili ya watu maskini, ila utaona wakitoa pesa kwa ajili ya kufadhili vita na makundi ya kigaidi na kusababisha dunia haitawaliki maeneo tofauti tofauti huko ulimwenguni. Lakini pia bwenyenye na rais huyu wa Marekani wa 45 sio mwingine Donald Trump, ambaye mpaka sasa hivi naye ana kesi nyingi mahakamani. Ni kama juhudi za serikali kuu ya Marekani kumzuia asije akagombea tena katika kinyang'anyiro cha mwaka 2024. Lakini pia amesema kwamba aliwahi kusema kwamba kipindi vita vinaanza, alisema kwamba endapo yeye angekuwa ndo rais wa Marekani, basi tusingeshuhudia vita vya Urusi na Ukraine, tusingevishuhudia kabisa endapo tu Trump angekuwa ni rais wa Marekani. Alienda mbali akasema kwamba vita hivi vimetokea kwa sababu moja tu, kwa sababu dunia inaendeshwa ama inaongozwa na watu ambao na viongozi ambao ni wapumbavu wajinga wasiojitambua kabisa. Amesema yeye angekuwa rais wa Marekani basi mgogoro huu wa Urusi na Ukraine usingetokea, mgogoro ambao umeathiri pakubwa uchumi wa dunia, umeathiri pakubwa mfumuko wa bei, umeathiri pakubwa uhaba wa chakula, umeathiri pakubwa uhaba wa mbolea, umeathiri pakubwa uhaba wa gesi, umeathiri pakubwa uhaba wa mafuta, umeathiri pakubwa ukosefu wa amani, umeathiri pakubwa watu wengi sana kukimbia mataifa yao, umeathiri pakubwa viongozi kujiuzuru, umeathiri pakubwa mtafaruku wa kisiasa, umeathiri pakubwa usambazaji wa gesi kutoka Urusi kwenda nchini Ulaya, kwa sababu Ulaya gesi ndio kila kitu kwao. Bila gesi wao hawawezi kuishi, bila gesi wao ni sawa na hakuna, ni kama vile tu kopo la chooni. Hata hivyo, ukiangalia ni wazi kwamba Trump amesema kwamba anaomba nafasi awe kama msuluhishi katika vita ambavyo vinaenda. Amesema yeye anaweza akasuluhisha vita hivi vikaisha. Anaomba nafasi ulimwengu umsikie, umpe nafasi akasuluhishe mgogoro kati ya Urusi na Ukraine, utaisha endapo tu atapewa nafasi. Na amesema kwamba endapo ataingia madarakani 2024 na kuenda, basi huenda kusitokee ama kuwepo na ugomvi wowote ule ulimwenguni. Hata hivyo Trump hawezi kuruhusiwa, sababu akiruhusiwa kupewa nafasi ya suluhishi, basi huenda akachukua pointi nyingi sana ambazo zikamfanya yeye kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2024. Lakini Trump amesema hivi, bado analaumu sana Marekani, analaumu sana Umoja wa Ulaya, analaumu sana Marekani kwa kwamba wamekuwa wakihujumu pia bomba la gesi la Urusi ambao limehujumiwa, linavuja gesi ambayo inapotea kwenda kusikojulikana, sababu inaona wazi kwamba CIA wamehusika katika kuhujumu bomba la gesi la Nord Stream yote mawili, Nord Stream 2, Nord Stream 1, ambalo inaonekana wazi kwamba limehujumiwa, sehemu kubwa ya gesi inavuja, hajulikani inapotea wapi, hajulikani nani ambaye amehusika na utaalamu huo wa kuhujumu bomba hilo. Lakini hata hivyo bado mambo yanaendelea, bado vita vinaendelea, bado upande wa pili kwamba Urusi tayari majimbo manne yameshakwisha piga kura na tayari kujiunga kwa upande wa Urusi siku za hivi karibuni. Lakini pia bado pia vikosi vya mtaalamu Ramzan Kadyrov, vikosi hivi vimeendelea kupiga mwingi, vimeendelea kuchukua maeneo tofauti tofauti. Kwa maana ni kwamba Urusi yuko mbioni kukomboa tena mji wa Kiev, mji ambao ulikuwa umechukuliwa na Zelensky kama mwezi mmoja miezi miwili iliyopita, mji ambao ulikuwa ni mji maalum kwa Urusi, mji ambao watu wake wengi wanaongea Kirusi, mji ambao unapakana Urusi kwa umbali wa kilomita 1000 na zaidi. Hata hivyo, acha manyang'au wauane, acha manyang'au wamalizane. Mambo ni muda ni mchache, ila mambo ni mengi. Hata pia kingine ni kwamba baadhi ya watu, baadhi ya walimwengu, baadhi ya wananzengo wanasema kwamba Urusi ameingia mkenge.
Wanasema Urusi amekanyaga pabaya. Wamesema Urusi anapiga tu kelele. Wanasema Urusi sio chochote, Urusi sio lolote, hawezi. Hawa ni wale watu ambao wanaamini kwamba vita vinaweza vikaisha ndani ya siku moja. Vita haviwezi kuisha ndani ya siku moja. Vita haviwezi kuisha ndani ya wiki moja. Vita mara nyingi vikianza vyachukua muda mrefu kuisha, na vita vitakapoisha hakuna mtu atakayejua vita vimeishaishije. Sasa hivi vita vitakapoisha hakuna mtu atakayejua vita hivi vimeisha ishaje. Hamna atakayejua, sababu vita vinaanza kama utani, lakini pia vinaisha kama utani. Vita huwa vinaanza vibaya, lakini pia huwa vinaisha vibaya vile vile. Kwa hiyo usema kwamba Urusi ameingia mkenge, Urusi hajaingia mkenge. Urusi amechukua muda mwingi sana kuamua kufanya hiki ambacho anakifanya leo. Urusi amechukua zaidi ya miaka 10 kuamua kufanya hiki ambacho amekifanya leo. Mgogoro wa Urusi na Ukraine ni mgogoro wa tangu mwaka 1991. Mgogoro toka mwaka 1910 na 2014 na mpaka sasa hivi tunavyoongelea. Mgogoro wa Urusi na Ukraine ni mgogoro wa kidugu wa muda mrefu. Urusi anapambana kuchukua kile kilicho cha sababu majimbo ya Kherson, jimbo la Kyiv, jimbo la Donbass na Zaporizhzhia, hapo mwanzo maeneo hayo yalikuwa ni maeneo ya Urusi, yalikuwa ni maeneo yake. Kwa Urusi hakurupuki, anajua hasara zake, anajua ni mambo gani atatokea, anajua ataingia hasara kiuchumi, anajua watu wake wanajeshi wake atakufa, anajua atatengwa, anajua kabisa Urusi hakurupuki. Hicho anachokifanya leo aikiamua kukifanya miaka mingi sana iliyopita. Ashapiga mahesabu yake vizuri, ashapanga kwa anaelewa. Watu wengi Urusi ameingia mkenge, vita hivi haviwezi, sawa vile, lakini hajakurupuka. Hawezi kurupuka siku moja. Alishapanga mikakati, anajua. Kasome kitabu cha The Winter is Coming cha Montefiore. Kasome kitabu, sema Waafrika wengi ni wavivu wa kusoma. Waafrika wengi sana ni wavivu wa kusoma. Mara nyingi Waafrika ni watu ambao wanapenda mambo ya juu. Kusoma ni wavivu. Sizungumzii kusoma mimi sikuwa na degree, si kusoma si kumaliza form 4, si kusoma sikuwa na PhD, huko sio kusoma. Kusoma vitabu, kufuatilia mambo ya ndani zaidi, kwa sababu mambo mengi yamefichwa kwenye vitabu. Waafrika wengi hawasomi vitabu, ni wavivu kabisa. Na ndio maana unakuta mambo mengi wanachukulia kishabiki shabiki juu juu tu. Ndio maana nchi yetu haiwezi kuendelea, sababu viongozi wake wengi wavivu, wasomi. Sasa akasomeni kitabu nasema The Winter is Coming, ama akasoma kitabu nasema kile kitabu nasema The Art of War. Kasome kitabu nasema The Art of War, kasome hicho na kitabu cha Montefiore The Winter is Coming, ndipo taelewa picha zaidi kwa nini watu wanaingia vitani, kwa nini Marekani anaifadhili Ukraine, kwa nini Urusi anawakomoa, anapambana na wazungu, kwa nini vita. Nisema vita vina faida kubwa. Vita vina faida kubwa sana. Hakuna kitu duniani ambacho kina faida tu hakina hasara. Hakuna kitu duniani ambacho kina hasara hakina faida. Hapana. Vita vina faida kubwa mno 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 mno. Kwa hiyo vita hivi vinanufaisha baadhi ya mataifa. Na pia lengo la vita, watu wengi hawajui, lengo la vita ni kuhakikisha kwamba dunia isitawalike. Lengo la vita pia nyuma pazia ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo la vita pia nyuma pazia ni kufanya biashara ya silaha. Lengo la vita pia ni kutafuta maeneo, kukomoana visasi. Kila mtu anatafuta kwa juu ya mtu mwingine. As long as binadamu anaishi, as long as binadamu anaishi, basi tegemea vita vitakuwepo miaka yote. Vita havijaanza leo. Vita vimeanza miaka mingi tangu enzi za Mamluks. Mnafahamu Mamluks? Mamluks mnafahamu? Mamluki, watu wengi wajua Mamluki ni jina la Kiswahili. Mamluki ni watu. Mamluki sio mamluki, ni watu ambao waliishi West Africa, ambao walivamia Kemet, Misri ya kale. Mamluki ni watu. Tangu enzi za Mamluki vita vilikuwepo. Tangu enzi za Wahiti, mnafahamu Wahiti? Wahiti ni watu ambao walivamia Misri ya kale, Kemet, Wahiti. Vita vilikuwepo tangu enzi za Sarmatians. Mnafahamu Sarmatians? Sarmatians ni kundi la wanawake wapenda vita, mafuvu ya watu kuhifadhia chakula, wanaitwa Sarmat. Hawa walikuwa maeneo ya Afrika na Irani. Tangu enzi za Ramesses the Second, farao maarufu sana huyu ulimwenguni, Ramesses wapo Kemet hapo Misri. Vita vilikuwepo tangu enzi za Menkaure, tangu enzi za Hanumu Hufu. Vita vipo kwa kipindi kirefu sana, miaka mingi. Kwa as long as binadamu anaishi, tegemea vita kwenda kuwepo. Kwa hiyo vita vitaendelea kuwepo, lakini lengo kubwa ni kwamba kila mtu anataka awe juu ya mwingine. Kila mtu anataka aonekane, asikike, kwa sababu vita vina faida kubwa sana.
Kwa nini Julius Caesar aliingia vitani? Kwa nini Alexander the Great aliingia vitani? Kwa nini Mamluks walikuwa wanapenda vita? Kwa nini Wahiti walikuwa wanapenda vita? Kwa nini the Sea People walikuwa wanapenda vita? Kwa vita vina faida kubwa sana na vita vina hasara kubwa sana. Lakini ili vita vitokee, tegemea watu kufa, uchumi kuyumba, watu kupotea, familia kuhama. Yani vita vina mambo mengi, vina hasara na vina faida. Kwa Marekani yeye anajua wazi kabisa anafaidika wapi, anajua. Na ndio maana Urusi yeye anapambana kuchukua majimbo yake yote. Majimbo matano anataka achukue. Bado jimbo moja, jimbo la Kharkiv anataka lichukue. Kachukua Zaporizhia, kachukua Kherson, kachukua Donbass. Sasa hivi anataka achukue na Kharkiv, sababu ni majimbo yake, maeneo yake ya zamani yale. Watu wengi wanaoishi maeneo hayo wanaongea Kirusi, ni Warusi kwa asili. Kwa hiyo vita visikie tu. Vita sana, vita vina faida nyingi sana na vina hasara kubwa sana. Kwa hiyo kwa Urusi ameamua kitambo, hajakurupuka. Oh, Urusi nyinyi mnapiga kelele, Urusi lolote si chochote, ameshindwa vita, anashindwa vita na kataifa kadogo ka Ukraine kamemzidi Urusi. Sawa. Sawa. Tusema wazi ya kwamba ni kwamba hivi Urusi hapambani na Ukraine. Mwe mnaelewa, anayefadhili vita anayefadhili Ukraine ni Marekani. Urusi anapambana na Umoja wa Ulaya. Urusi anapambana na Marekani. Ukraine ni chambo tu, ni mbuzi wa kafara yule. Kwa watu wengi wanakuwa hawafahamu, nafikiri wale Urusi, wale Ukraine hana nguvu. Ukraine ana nguvu gani? Ukraine hana chochote. Ukraine hana chochote, hana uwezo wowote. Isingekuwa Marekani, Ukraine inavyoongea yote ingechukuliwa. Kwa sababu Marekani amekuwa akisaidia Ukraine katika hali na mali. Kila kitu Ukraine anapata Marekani, kila kitu. Kwa ufadhili mkubwa wa vita hivi ni Marekani, na Marekani akiacha kuisaidia Ukraine, vita vimeisha. Watu wengi kwa waelewi, Marekani atakapoacha kuisaidia Ukraine, vita vimeisha. Lakini Urusi yeye yupo bado na upiga mwingi, bado anakoma. Kwa sababu gani? Hajakurupuka, anapambania kile kilicho chake. Urusi asipovamia Ukraine, Ukraine angekuja kuvamia Urusi. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo yangu tu ni hayo wanazengo. Tuendelee kufuatilia, bado mambo ni mengi na muda ni mchache. Asanteni sana. Asanteni sana. Tupo katika kipindi ambacho mti wenye majani mabichi unapukutisha majani yake. Tupo katika kipindi ambacho mti wenye matunda unapukutisha majani yake. Wasema wanazengo, asiyefua aogi na asiyeoga basi hafui. Wasema wanazengo kwamba mgogoro wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Asante sana wanaukuu wa Mwafrika, baba wa kivita, Ijue Afrika, ukombozi wa mtu mweusi, ukombozi wa kifikra na historia ya dunia.